Wa kijiji cha Mitundu, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, huku wameelezea ghadhabu zao kuhusiana na uchafuzi wa maji ya mto ambao wanautegemea kwa matumizi ya nyumbani. Kulingana na wakazi katika eneo hilo, harufu mbaya na vidudu vinavyopatikana katika mto huo ni kiini cha maradhi yanayowahangaisha.
Ona haha mwena no ũtahĩrire.
No nĩ tuorirwo nĩ hinya tũgĩtiga kũrũtheragia Ngai wa Isiraeli.
Rĩu ciumaga na kĩ ici?
Ahona maĩ maitũ rĩ.
Chakula yetu ukilima inaoza, ikiwa ni mboga, hata ukinyunyuzia hiyo maji inakaa kama imekauka, kama kuko na jua na unaweka hiyo maji juu ni kama iko na chemical. Hii maji ni kama iko na chemical. Tumejaribu kuongea, hata watu wa Neema walikuja na wakatuambia watatusaidia mpaka hii maji ikue safi, lakini ilibadilika kama miezi 3. Kutoka hapo maji ikarudi vile vile, hiyo wadudu ikaanza kurudi. Usiku unasikia harufu mbaya inatokea. Ukiangalia asubuhi unakuja hiyo maji, unakuta hiyo maji ni maziwa.
Ombi letu ni hili tu moja, tuondolewe hii nini, ama mwenye hiyo kiganda ya pasture ajue venye atafanya na nini na waste yake isiyo inateremka kwa mto. Juu kusema kweli, hata mwenye macho habita sawa, unasikia tu hiyo harufu, si unaisikia ikitoka tu harufu mbaya.
Basi mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Isia, asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Kumbuka mwendo wa saa 3 kamili kutakuwa na taarifa kwa lugha ya Kiingereza ambako zitakuwa pia ni taarifa zilizosheheni taarifa mbalimbali kutoka maeneo ya taifa. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.